Na watakuja kwenye kila kata kwa ajili ya masuala ya usafi wa maji pia na vyoo vyetu. Nafikiri kwa wale ambao kwenye kata zetu tumeonjaonja Water Aid Wareta, alafu Laganga, sisi wenyewe wa Basutu pia tumeonja na wengine wote, nadhani mtaonja kitu kitamu kutoka kwa Water Aid. Kwa hiyo pokeeni hii elimu kwa hali na mali na tukafanyie kazi. Ila ombi kubwa ambalo napenda wale ambao wamepata hiyo miradi, na waombeni sana, simamieni waheshimiwa madiwani, ndio kazi yetu na ndio sifa yetu. Naona wengine wanajisahau kuwashurutisha wananchi wao au kuwaagiza wananchi waweze kutekeleza majukumu ambayo yameachwa kwao.
We believe that having access to clean water and to a decent toilet and good hygiene is the right for everybody.
Tunaamini kwamba maji safi na salama pamoja na usafi wa mazingira na usafi binafsi ni haki ya kila mtu.
But unfortunately, around the world, there are more than 4 billion people without access to clean water.
Lakini kwa bahati mbaya zaidi ya watu bilioni 4 ulimwenguni hawana huduma ya maji safi na salama.
I don't know exactly how many people in Tanzania or in Hanang don't have that chance of having access to water, but I'm sure there are some people.
Sifahamu hasa ni idadi kiasi gani ya watu waliopo Tanzania au wilaya ya Hanang' wasiofikiwa na maji safi na salama, lakini nina uhakika wapo watu ambao hawajafikiwa na huduma hizo.
The main reason why we are here is to conduct, to let you know about the study we are going to conduct that eventually will help us achieve access to all for water hygiene and sanitation.
Kwa hiyo sababu kubwa ya uwepo wetu hapa ni kuwafahamisha kuhusu utafiti tutakaoufanya ambao utatusaidia kuja kuwa na huduma ya maji safi na salama kwa wote.
What are we going to do with this study?
Tutaeleza wapi tutafanya, lini na kwa namna gani utafiti utafanyika.
How are we going to do it? And where are we going to do it? We are going to collect information on the location, on the age, on the status of water, sanitation and hygiene infrastructure.
Tutakusanya taarifa kuhusu mahala ilipo miundombinu ya maji, umri wake na hali yake kwa sasa.
We are going to check the status of water sources like springs.
Tutaangalia hali ya vyanzo vya maji kama chemchemi, matenki ya maji, mtandao wa usambazaji maji, visima virefu na vifupi, mabomba ya maji.
We are going to look at the water tanks. We are going to look at the distribution line or the pipes. We are going to look at the boreholes, other wells.
Tutaangalia pia vyoo na tutaangalia maeneo ya kunawia mikono yaliyopo katika maeneo ya umma.
We are going to look at the water taps. We are going to look at the toilet. And we are going to look at public hand washing stations. Where are we going to go to visit? We are going to check communities.
Tutatembelea maeneo yapi? Tutatembelea jamii, maofisi, shule, vituo vya afya, masoko, sehemu za stendi za mabasi na taasisi za kidini kama makanisa na misikiti.
We are going to look at offices, the schools, healthcare facilities, the markets, bus stations or bus parks, and faith institutions like mosques and churches. And this is going to be done in all the 33 wards and in 96 villages.
Na hii itafanyika katika kata zote 93 na vijiji 96.
It's not an easy process. It's not an easy exercise.
Hautakuwa mchakato rahisi wala zoezi rahisi, lakini tumeamua kuisaidia halmashauri kufanya zoezi hili kwa sababu tunafahamu umuhimu wake.
But we decided to support the district to do this exercise because we know the importance of it. We are expecting what?
Tunategemea nini?
We are going to have a report on those infrastructure that are in good status, that are functional.
Tutegemee kupata taarifa zote za miundombinu ya maji ambayo inafanya kazi.
We are also going to have a report on those that need improvement, and we are also going to know those that are no longer in use, that are out of use.
Tutakuwa pia na taarifa za miundombinu ambayo haifanyi kazi na inahitaji maboresho, na tutapata taarifa za miundombinu ambayo haitumiki kabisa.
And after that, that report is going to help the district cost the maintenance.
Na baada ya hapo, taarifa hizi zitaisaidia wilaya kuandaa gharama zinazohitajika katika maboresho mbalimbali na ukarabati wa miundombinu.
Well, the district is also going to cost the replacement cost, what needs to be done to revamp those infrastructure that needs improvement.
Vile vile tutasaidia wilaya kuandaa bajeti inayojitosheleza kwa ajili ya kuweka miundombinu mipya katika maeneo ambayo hamna.
We are going to support the district also cost the new infrastructure needed to achieve access for all and everywhere. So, when we have those findings, the main document we are going to support the district to develop is what we call a costed WASH investment plan for Hanang.
Kwa hiyo mwisho wa zoezi hili kitakachopatikana itakuwa ni taarifa ya kina yenye gharama halisi za kukarabati na kutengeneza miundombinu mipya kwa ajili ya wilaya ya Hanang'.
Ni washukuru tu kwa namna ambavyo mmewapokea wadau wetu, na niwaombe tushirikiane nao. Nyinyi kama wenye halmashauri ni muhimu sana hili mkalijua zoezi hili na umuhimu wake, na mwishoni tutapata nyenzo ambayo tutaifanyia kazi kwa miaka 5, 10 mpaka 15 kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma hizi za maji na usafi wa mazingira. Rai yetu na ombi letu kwa WaterAid kwamba tukishapata hii document hii ya Hanang', maana itakuwa sio ya kwenu, it will not be yours, it will be of government of United Republic of Tanzania, particularly of Hanang District Council. Kwa we need you also watusaidie pia kupata fedha kutekeleza yale mapungufu ambayo yatakayoonekana.
Kwa hiyo tunaomba sana hilo.
Kwanza tumshukuru sana Mungu kwa kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya wilaya yetu ya Hanang' kwa upande wa maji. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais, ameweza kutuletea fedha nyingi, milioni 900 bilioni 9 zimeenda kwa wenzetu wa BAWASA, lakini zaidi ya bilioni 7 zimeenda kwa wenzetu LUWASA, na tumeona kazi nzuri ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais. Na sio Hanang' tu, tunaona maeneo mengine, na ndio maana unaona hata wenzetu wa Water Aid wameweza kuiona Hanang'. Na tunaweza tukaletewa fedha na zile fedha tukazifuja, lakini Mheshimiwa Rais na ndugu zetu wa Water Aid wameona kazi nzuri ambayo inafanywa na wilaya Hanang', kwa maana ikiongozwa na nyinyi waheshimiwa madiwani kule kwenye kata zenu. Kwa hiyo hatuna budi kujipongeza na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na wenzetu wa Water Aid. Kubwa kwenye mradi huu ni kuhakikisha kama sisi waheshimiwa madiwani kusapoti mradi huu ambao unaletwa na serikali kuu. Tumewasikia wenzetu wa Water Aid kwamba wenyewe watafanya study tour kila kata zote 33, lakini vijiji 96. Wataenda kule kuona maeneo gani ambayo yenye changamoto, maeneo gani ambayo hayana changamoto. Lakini watatoka na kitabu kimoja kikionyesha kwa ujumla wa wilaya nzima. Lakini kazi hiyo bila nyinyi waheshimiwa madiwani kusapoti ziara hii itafeli. Lakini mimi ninaamini waheshimiwa madiwani, nyie mna ushirikiano mkubwa sana na mnapenda maendeleo kwenye kata zenu. Sina shaka na nyie, kwa maana mtatoa ushirikiano mkubwa, kwa sababu zoezi hili ni la serikali, kama alivyokwisha kusema mwenzetu wa TAMISEMI kwamba mradi huu ni wa serikali, lakini wadau kama Water Aid wanakuja kutusapoti.